Lakini nje hapo pia kuna kitu nilikuwa natamani nikuchekeshe. Mama anasema pacha yangu amewahi kutembea kuliko mimi.
Almost miezi 5.
Almost miezi 5.
Wewe unatembea.
Miezi 5 yeye anatambaa.
Mimi natambaa. Hapo mama anakwambia tu wakati huyu hapa anatembea. Yeye anaenda na miguu, mimi namfuata nyuma natambaa. Mimi namfuata nyuma natambaa. Yeye anatembea. Kwa hiyo kokote anapoenda mimi naenda natambaa.
Unamfuata.
Namfuata. Si mapacha, sisi tumeweza kufuatana zamani. Tangu tuko wadogo kipindi kwa mama anasema nyie mna mwaka tu, mwenzako anatembea, wewe unatambaa unamfuata nyuma. Kwa hiyo ulikuwa ukirudi nyumbani hivi, nguo zote zimechafuka hadi kwenye mitope unadumbukia, si unamfuata mwenzako anapoenda. Hivyo. Lakini pia ukubwani tushai kumwaga wote mara nyingi sana. Unakuta pacha vipi mwanangu, da.
Na kuongea, nani alianza kuongea?
Kuongea hatujai kusikia.
Kuongea tujakaa.
Ila kuongea hatujai kusikia, lakini kwenye kutambaa tu ndo tumesikia hizo story.
Basi hata kuongea na hisi huyu nani Doto ndo ameanza.
Inawezekana pia. Inawezekana kabisa. Inawezekana ndo ameanza. Ila tunaumwaga wote sana. Pacha labda malaria. Mimi kuna kipindi malaria ilinipata kichwani, niliumwa sana 2014. Same na kwa pacha yangu. Na hivyo hivyo alikuwa anaumwa vile vile kama mimi. Wote tupo kitandani.
Yaani kuna connection fulani hivi.
Wote tupo kitandani tunaumwa kabisa sana. Wote tupo kitandani. Hospitali tunachukuliwa tunaenda wote. Hapo nakuelezea kitu cha tuna miaka 14. Hivyo.
Ambacho nyinyi wenyewe mna experience na.
Tunajua kwamba hapa mimi na pacha yangu wote wawili tunaumwa.
Na hata sasa hivi tukiwa tumekaa hivi pamoja. Sasa mimi Richard akaniambia, kichwa kinaniuma mwanangu, afu na mimi kwangu ikawa hivyo hivyo. Yaani you can't believe kabisa.
Pacha na mimi kichwa kinaniuma bro.
At work. Anaweza kichwa kinauma kinauma. Yaani sisi hapa mara nyingi sana vitu ambavyo yeye havipendi pacha na mimi huaga inakuaga kwa asilimia kubwa the same. Asilimia kubwa sana. Yaani mimi nikiumia na kitu fulani na yeye ataumia. Simpendi mtu fulani na yeye sio nimfuate nimwambie pacha simpendi mtu fulani, kumbe na yeye ampendi kabisa kutoka moyoni.
Na wewe unamwambia sasa simpendi huyo mtu na mimi.
Kwa hiyo sasa ndo tunakaa tunaanza kuambia hivi pacha, unajua kitu fulani mimi sikipendi, na mimi hivyo hivyo. Unajua kitu fulani nakipenda, nampenda Diamond, na mimi hivyo hivyo. Simpendi Mario, na mimi simpendi. Yaani sio kama tunafatana, yaani tunajikuta ni watu ambao vitu vingi sana kwetu vipo connected sana.
Na sio kwa sababu tunaigana. Sisi hatuigani.
Yaani ipo tu connected automatically.
Kama tungekuwa tunaigana, nataka pia watu wengi wajue, kama mapacha wangekuwa wanaigana, wasingekuwa na tofauti kwenye maisha. Mimi na pacha yangu hatuigani. Kama tungekuwa tunaigana, mimi pia ningekuwa kwenye mambo ambayo anafanya yeye. Na mimi ningekuwa sasa hivi photographer au vipi, na mimi ningekuwa huko. Tunataka tuwafundishe watu wajue tena, narudia kwamba sisi ni watu ambao hatuigani kabisa. Hatuigani. Yaani watu wanasema mapacha wanaigana, waga wanakosea, si hatuigani. Kama tungekuwa tunaigana, mimi ningekuwa nafanana naye huyo kwenye maisha. Unanielewa? Kwa sababu pacha wangu anajitegemea sasa hivi, ana maisha yake, ana familia yake, ana mtoto wake, naweza nikasema hivyo, ila mimi bado sina familia wala sina mtoto. Yeye anajitegemea, analipa kodi ofisini, anajilipia kodi ya maisha yake ya nyumbani. Mimi bado nipo chini ya wazazi. Kwa hiyo sisi ni watu ambao hatuigani kabisa.
Sawa, nadhani watu wanaelewa. Sasa tunataka tufahamu pia hapo hapo, ina maana hata chakula, unajua kuna watu wanakuwa wanasikia testi tofauti. Ina maana huyu hapendi mlenda, huyu anapenda mchicha, huyu anapenda wali, huyu anapenda ugali.
Hiyo sio kweli. Kuna chakula hapa. Naweza nikasema hapana. Naweza nikasema kuna chakula hapana.
Yaani kuna utofauti.
Upo tofauti. Na kuna vitu ambavyo kuna baadhi ya vitu pacha anavipenda mimi sivipendi. Vipo. Ila tunajikutaga tu kwenye connection, kuna baadhi ya connection. Nimeongelea kuwa asilimia kubwa sana. Naweza nikasema vitu vingi sana tupo connected, lakini kuna baadhi ya vitu vipo tu kwa asilimia kadhaa ambavyo yeye havipendi mimi navipenda.
Vipo pia.
Hata kwenye chakula pia.
Au hata kwenye maisha ya kawaida kwamba pacha wangu mimi ana uwezo wa kuongea na mtu haraka sana.
Kuliko
Akamzoea haraka, akapiga story hata kama wamekutana siku ya kwanza. Lakini mimi ni mtu ambaye sipo hivyo. Yaani mimi siwezi kukuzoea kwa haraka. Yaani mpaka nije kukuzoea labda tukae hata siku 5 au 6. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapo tayari tushakuonesha utofauti kwamba sisi ni watu ambao hatufanani sana. Yeah, hivyo.
Haya, turudi hapa. Umesema una familia. Kulwa wako hana familia. Ndo bado ndo kwanza anasoma. Lakini baadhi ya vitu vyako anavichukua anaenda huko na anavimba navyo. Sasa tunataka tufahamu katika hii familia ambayo umeanzisha wewe, ushapata mapacha?
hapana. Alafu mimi na mtoto tu single mmoja wa kike.
Na sijawahi kupata mapacha. Alafu sio rahisi mapacha kupata mapacha. Sio rahisi.
Kweli?
Sio rahisi kabisa. Unashangaa si kizazi chetu kabisa chote hakipati mapacha. Yes. Yaani mapacha kuwa mapacha haihusiani na kuzaa mapacha kabisa. Lakini mimi naweza nikasema ni mipango ya Mungu. Inawezekana sisi tukawa mapacha na mimi nikapata mapacha. Lakini inawezekana tukawa mapacha pia na usipate mapacha. Mapacha wengi sana hawana mapacha. Kwa hiyo sio kitu ambacho lazima uwe pacha uwe na mapacha. Sio lazima.
Ila watu wengi wanasema kwamba basi kukiwa na mbegu ya mapacha basi ni rahisi kupata,
Kwenye generation zijazo. Nice.
au labda mtoto wako au binti yako.
Yes, labda mtoto wangu, ila mimi naweza nikapata nisipate bahati ya kupata mapacha. Naweza nikasema ni bahati.
Hata kwenye maandiko pia sisi ni watu ambao tunajua maandiko pia. Kizazi ambacho kinalisigi nahisi ni kizazi cha tatu kama sikosei. Kwa hiyo unakuta sisi kizazi chetu hakipati, ila kizazi cha watoto wetu sisi wanakuja kupata. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu tayari kuna chata ya mapacha. Kwa hiyo kwenye generation yetu kunaweza kukatokea mapacha wakawepo.
Ina maana kwenu mapacha mpo wenyewe?
Wapo upande wa baba. Upande wa baba kuna mapacha, ila upande wa mama nahisi hapana, mapacha ndo sisi. Ila kwa upande wa baba mapacha wapo wa kutosha tu. Yeah.
Haya. Turudi kwenye swali la kawaida ambalo sijauliza pia kwenye mambo haya haya. Nyie vijana, huyu ameshaoa lakini sidhani kama anaweza kawa atalizungumzia. Ishawahi kutokea labda kwenye watu wakajichanganya kwenye mambo ya mahusiano bwana, kwamba huyu ni kula, huyu ni doto?
Hapana.
Sababu hizo ndo comment nyingi ambazo tunazionaga huko mitandaoni kwa watu wa mapacha kwamba hao watakuwa wanachanganya hadi kwenye mahusiano yao,
Si hatujawahi kujichanganya kwenye mahusiano, na kuna sababu kubwa ambayo inasababisha sisi tusijichanganye kwenye mahusiano. Cha kwanza kabisa, sisi ni watu ambao sio watu wa kufanya ujinga wa aina hiyo. Kwamba bro, hem tuchanganye tuishi na huyu mwanamke. Tuchanganye watu wawili au tumchanganye yeye akili tuishi naye. Yaani sisi level hiyo ya ujinga hatujai kufika brother. Na kama tulivyokuambia nyuma, si familia yetu ni familia iko straight sana, iko very strict. Ujinga haitaki. Kwa hiyo sisi ujinga hatujai kufanya. Wala kusema kwamba pacha udem mimi nishaishi naye na wewe pita au vipi? No.
kwamba hata kutambua.
Hapana, hatujai kufanya hivyo, na ni kitu ambacho hatuwezi tukafanya kwa sababu pia sisi ni watu ambao tunawekana sana wazi. Yaani watu ambao wanawekana wazi, naweza nikasema katika dunia hii na hisi ni wa kwanza. Kila kitu lazima nimshirikishe pacha yangu. Bwana pacha, kuna kitu fulani na fulani. Bwana pacha, mimi nipo kwenye mahusiano mapya. Bwana pacha, mimi sasa hivi nipo single, sina mwanamke, namwambia. Na hata kama nikiwa na mwanamke, mfano imetokea na mwanamke na date naye, pacha yangu lazima amjue. Bwana huyu ni mwanamke wake Richard. Na yeye kama akiwa na mahusiano yake, na mimi lazima nijue kwamba huyu ni mwanamke wake nani? Pacha wangu. Kwa hiyo kitu kama hicho kinasababisha sisi tusifanye vitu kama hivyo vya kusema huyu katembea na pacha na mchumba wa pacha wake, au sisi tu wenyewe tu tukakaa chini tukasema bwana pacha demu ule pale tupite naye. No.
Sawa sawa. Na kuzungumza hapo pia,
Yaani ndio hivyo alivyosema. Si hatujaishi maisha ya kiuni sana kwenye mahusiano kabisa. Na wala hatujawahi kufanya vitu vya kijinga kwenye mahusiano. Bwana tufanye hivi, turuke naye wote. No, kabisa haijawahi kutokea. Na wala hatujawahi kuwaza hicho kitu kwa mimi ninavyohisi. Haijawahi kutokea katika maisha yetu kabisa.
moja ya story ambazo ndio maana nimeuliza hivi kwa sababu kuna kundi ambalo linaitwa P Square, nadhani mnafahamu, na mpaka ikakuwa ikafika muda wakapishana kutokana na mambo ya mahusiano, kitu kama hicho. Ndio hivyo.
Ndio.
Ndio maana nimeuliza hivi.
Nishai kusikia wale hawajagombana kwa sababu ya mwanamke. Kwa mimi nilivyosikia sijui, lakini sijui, kila mtu anaongea yake kwamba eti sijui mwenzake akwenda kwenye harusi ya mwenzake, kitu kama hicho.
Kwa sababu ya harusi aligombana.
Ya harusi. Mwenzake kwenda kwenye harusi ya mwenzake, mwenzake naye akalipiza. Mimi nilisikia hivyo, lakini sasa sijajua wewe bwana Foxe TV unasemaje juu ya hilo. Nyie ndo mnajua sana hayo mambo.
Sasa yani kwenye mahusiano huko huko.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Na sisi hatuwezi tukagombana kwa sababu ya mahusiano. Kwa sababu najua wewe unawajua wanawake. Mwanamke anaweza akaona kwamba huyu mbona yupo karibu sana na mchumba wangu. Unajua mwanamke anaweza akaona kwamba mimi namsababisha yeye asiwe karibu na mtu wake. Si ndio?
Mwanamke anaweza akaona hivyo. Mimi naweza nikawa na mchumba wangu, alafu akaniona mimi niko karibu sana pacha yangu, kwa sababu sisi kwa sasa hivi tupo karibu karibu, tunakutana muda mwingi nini, tupo wote. Anaweza akasema, "Huyu mbona upo karibu sana pacha yangu? Mimi sipendi." Unajua? Lakini sisi kama mchumba wake amesema hivyo, pacha ataniambia, "Bwana Richard, mimi mchumba wangu bwana, mimi ninavyokuwa karibu na yeye anaona kama mimi nasababisha mimi nisiwe naye karibu." Umeona? Au mimi namwambia, "Bwana pacha, mimi mchumba wangu hapendi wewe unavyokuwa karibu na mimi." Umeona?
Ishaitokea hivyo na ukamwambia?
Mara nyingi sana mpaka ndo maisha yetu sisi haya.
A lot of time bro. A lot of time bro.
Na huwa mwanamke akishakwambia hivyo kwamba bwana mimi sipendi unapokuwa karibu na pacha yako, unachukua hatua gani?
Bro, kwanza hapo na panic brother. Yaani hiyo ni kesi.
Mtu anataka ukaachana na mtu kwa sababu hiyo.
He's my twins. He's my twins. Tangu niko mdogo nazaliwa niko naye. Wewe nani uje kuniambia mimi eti nikae naye mbali? Wewe sichukua nafasi yako kama mtu wangu, sichukue nafasi ya kusema mimi nikae mbali na pacha yangu. Kwa sababu hapo unakuta a lot of time nipo na wewe, nimekutana na pacha yangu siku mbili tu nimekaa naye, wewe unakasirika. Hiyo ni kesi tena kubwa sana brother. Yaani ni kesi nzito. Yaani inaweza kusababisha hata breakups. Kabisa nakwambia ukweli. Hiyo ni kesi.
Ushai kuachana na mtu kisa hivyo?
Nishagombana naye.
Kuachana.
Hatukuachana ila tuligombana kama wiki mbili hivi. Unamjali sana pacha wako, sijui nini. Mimi nikwambia kitu unachelewa kufanya, ila pacha wako akikwambia unafanya definite, I mean direct, sijui nini muda huo huo. Mimi nikamwambia he's my twins. Nyie watu mna nafasi mbili kabisa katika dunia hii. Yeah. Naweza nikasema nampenda pacha yangu kuliko kitu chochote duniani yani. Anaanza yeye afu ndo anaweza akafuata mama. Muulize na yeye.
Mama pia ushai kumwambia hivyo?
Muulize yeye.
Anajua hicho kitu.
Yaani wewe muulize na yeye.
Na nafikiri sio kwa sisi peke yetu, mapacha wote duniani.
Na wewe vipi, unampenda kuliko yeye?
Yaani ni more than, yani niko lazi kusacrifice my life kwa sababu ya pacha.
Kuna mtu alisemaga mimi pacha ananipenda sana kuliko mimi.
Yaani mimi niko lazi kusacrifice maisha yangu kwa sababu ya pacha.
Hata mimi naomba nikupe story kidogo. Kuna kipindi pacha yangu alikuwa sijui anadaiwa kama sikosei, kitu kama 700,000 hivi. Anakuja kukamatwa sasa anadaiwa. Sio anakuja kukamatwa nini, ila watu wanaomdai wanakuja sasa. Mimi nilikuwa na simu kali. Nilikuwa na 11 Pro Max mwaka juzi, iPhone 11 Pro Max. Mimi nikauza ile simu. Alafu nikampa hela 500,000. Je, wewe unaweza kufanya hivyo? Mimi nikauza ile simu. Kama sikosei niliuza 1,100,000. 500,000 nzima nikampa yeye kama ilivyo bila kumdai.
Bwana utanirudishia.
Hapana.
Yaani imetolewa
Bwana pacha yeye. Kwa sababu mimi pia nina wateja wangu wa kuwapiga picha. Si ndio? Ofisi yako mimi naitumia, chukua 500,000 pacha hii hapo. Tafuta 200,000 mlipe mtu hiyo 700,000 yake. Fresh, nikaenda nikanunua simu nyingine tu ya kawaida 600,000, maisha yakaenda. Yeah.
na vitu vingi sana, sio hicho peke yake. Vitu vingi.
Ambacho ameamua kusacrifice.
Yaani ambacho amefanya yeye kwa sababu yangu mimi. Nakumbuka bumu yake ya kwanza kabisa tuliila kwa sababu ya kutengenezea gari.
Paso.
Mimi nilikuwa na gari yangu ikaharibika, ile bumu yake ya kwanza yote ilienda kutengenezea gari. Na hakunidai kabisa. Kwa vitu vingi.
Kwa sababu gani sijamdai?
Kwa sababu pia unatumia.
Bumu yote nimempa. Lakini mimi sina hela ya kwenda chuo.
Kwa mimi
Bwana wiki hii mnaomba 20,000 niende chuo. Ananipa 20,000 naenda chuo. Hivyo.
Na mshai kukaa pamoja baada ya yeye kuanza maisha kabla ya kuoa?
Hapana. Hatujawahi kupata hiyo nafasi.
Tukae pamoja.
hatujai.
Kutoka chuo narudi na kuja nyumbani.
Hapana. Lakini mara nyingi waga tunaishigi wote, anaishi kwangu sana. Yaani anakuaga kwangu. Na familia yangu ipo pia, tuko wote.
Tumeuliza vitu vingi na mmetuambia vitu vingi kutokana na nyinyi wenyewe tayari mnaelewa, mna uelewa mkubwa sana. Kuna vitu ambavyo vinaongeleka sana mtaani au kwa watu wengi sana, hususan katika jamii zetu sisi za Kiafrika. Wanaamini kabisa kwamba mapacha sometimes wanatumika kwa imani tofauti. Ushirikina mwingi unatumika sana. Hili mshai kulisikia na labda mshai kuzungumziwa wakati mpo wadogo, tangia wadogo mpaka ukubwani?
Yaani kwa mfano kama hilo swala hilo, kuna kitu sisi tushai kuambiwa tufanye. Mvua ulishai kunyesha tukaambiwa tuweke kisu chini. Yaani mapacha
Kwenye sehemu ya nyumba.
Yaani vitu ambavyo mimi navijua kuhusu hayo masuala sio ushirikina, yani kuhusu mila mapacha, yani vitu ambavyo watu vinatumika kwa mapacha. Mvua kunyesha, kuweka kisu chini. Wanadai mtu akiwa pacha, sio mimi na yeye wote wawili tuweke kisu chini, kati yetu mmoja wao akichomeka kisu chini, ili mvua ina asilimia kubwa ya kukata,
Yaani isinyeshe.
isinyeshe. Sio vizuri?
Lakini pia
Lakini pia mzazi wa mapacha, kama kwa mfano umevunjika, umeteuka mkono au mguu, au umevimba, unahitaji kukandwa au kunyooshwa, ukinyooshwa na mzazi wa mapacha kwako inakuwa ni unapona haraka kuliko mtu mwingine. Mimi mwenyewe nina experience na hicho kitu. Mimi nishai kuumia, nishai kuteuka mguu, nikanyooshwa na mama mmoja mtaani ana mapacha, na niliinuka hapo hapo chapu, yani chapu hapo hapo, yani siongei uongo bro, chapu.
lakini kwenye mambo kama hayo kitu ambacho kinatokea, mambo ya vitu kama hivyo ambavyo umetuuliza, labda mapacha vitu vingi vinatokea juu yao au wanatumika kwenye sehemu fulani, naweza nikasema hizo ni moja ya imani. Umeona, kuna watu pia ambao hawaamini hivyo vitu. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa kuamini, hicho kitu kinaweza kikatokea.
Kama mimi niliamini ukichoma kisu chini mvua unyeshi, na ilifanya ilitokea.
Mimi niliamini nikafanya. Mimi pia nishawahi kufanya.
Kufanya hivyo kuchomeka kisu.
Mimi hapa.
Na mvua ukunyesha.
Mvua ulikuwa unanyesha mkubwa sana kwenye sherehe kipaimara nyumbani. Nikavutwa pembeni na bibi, njoo, nenda kachomeke bisu pale nyuma. Nikaenda nikapiga bisu kweli, dakika mbili mbele mvua ukakata kabisa na sherehe ikaendelea.
Na mimi pia kwenye sherehe hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Yaani na wewe pia ilitokea
Hivyo hivyo kabisa na
Kwa hiyo pale wakati mimi naenda kuchomeka kile kisu, mimi mwenyewe nilikuwa na imani mvua utakata.
kaka.
Na ukakata kweli.
kutokana na walivyokuambia bwana ukiweka hivi
Utakata.
Na mimi kwangu pia ilikuwa hivyo hivyo.
Na nilikuwa najiona mwamba kweli, nimezima mvua. Nimezima mvua leo, si unajua nani huyo? Mimi huyo. Mimi. Yeah.
na ile kusema labda kwamba watu wengi pia wanawatumia mapacha kwenye labda kwenye mambo ya pesa, kwamba labda akifanikiwa kuua mapacha basi inakuwa hivi na hivi. Wazazi washafanya hivyo kitu labda kufanya labda kuwaombea au labda kufanya zindiko lolote kwamba labda isitokee hicho kitu, wakati hicho mshapata hiyo story.
Mimi nishawahi kusikia. Lakini kusikia kwenye media tu, kwenye jamii ya kawaida, lakini sio kwa sisi kufanyiwa au sisi tukafanyiwa kitu kibaya. Unanielewa? Kwa sababu si familia yetu bro. Ai. Sijui nisemaje. Familia ya dini sana. Yaani tunapoongelea familia dini ipo moyoni, ni familia yetu sisi. Kwa hiyo mambo hakuna. Ila bibi yetu waga anatuambiaga mara nyingi sana, msitembee wote. Kwa nini mtembee wote? Kila muda mnakuwa wote. Hata watu wakitaka kuwafanyia mambo mabaya watawafanyia wote. Sio wanaona wao mko wote kila muda. Msitembee tembee wote ovyo bwana. Alikuwa anatukataza sana. Umeona? Na nahisi kutukataza kwake bibi yetu sisi kutembeaga wote. Umeona? Hata mambo ambayo yametokea labda kufanya vizuri kwenye elimu vipi, naweza nikasema pia imechangia, kwa sababu tulikuwa tunatembea na slogan yake kwamba bwana msitembee wote.
Sio lazima kila
Sio lazima kila sehemu mwe wote. Sio lazima kama wote mwe mafotografa. Sio lazima wote mwe bodaboda. Sio lazima wote mwe nani. Ndio maana unaona utofauti kati yetu. Ila mapacha ambao wapo wote, mazingira yao yapo yote, kila kitu vimetokea vyote tumeshawaona. Tushai kuonaga mapacha madansa wote madansa.
wote wawili.
Tushai kuonaga mapacha walevi wote walevi sana. Wote wanafanya vitu vya kijinga, sisi tushai kuona.
Yaani mara nyingi
Lakini sio sisi.
tumekuwa tukiwaona mapacha wa hivyo sisi.
Ila sio sisi.
Lakini kwetu sisi imekuwa tofauti sana.
Sisi hatupo hivyo. Sisi tuko tofauti kabisa.
Ina maana nyie mapacha nyie, kwa sababu hivyo tunapozungumzia sasa kwenye kipaji, hamna kipaji chochote ambacho labda huyu anacheza mpira na huyu anajua kucheza mpira, au huyu ni goalkeeper, huyu ni beki, hamna hicho kitu, au huyu msanii, huyu ni msanii.
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Sisi tulikuwa tunacheza mpira sana brother. Yaani si kama mpira kuacha tumeacha kucheza sasa hivi. Tulikuwa tunacheza mpira wote. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kitu ambacho tunakifanya wote ni muziki. Mimi na pacha yangu tunafanya muziki wote. Tunaimba wote kama kundi. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni moja ya talent ambayo tunao wote, mimi na pacha wangu. Wote tuna sauti, wote tuna mistari, wote tuna melody, hivyo tunaimba wote. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni wanamuziki, na siku kadhaa mbele tutaanza kuachia kazi zetu. Kwa hiyo Watanzania wataziona, wataona mapacha wenye kipaji kimoja wote wawili.
P Square.
Wa Bongo.
Mnaimba nyimbo za gani? Kwa sababu nyinyi mnasema ni watu wa dini sana.
Sisi tunaimba gospel brother, sisi tunaimba gospel, sisi tumeamua kipaji chetu tukipeleke sana kwa upande wa Mungu, ili tupate baraka kwa upande wake, kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema tumsifu yeye kupitia jina lake. Kwa hiyo sisi tumeona tupite nayo hiyo, tumsifu yeye kupitia jina lake.
Hongereni sana.
Asante.
Nani ambaye alimconvince mwenzie kwamba bwana hebu tuimbe nyimbo za Injili? Kwa sababu wewe unasema huyu alikuwa ni bisho sana. Na hata anaonekana hapa jinsi hata alivyonyoa.
Naomba ajibu yeye.
Nani ambaye alimconvince mwenzake kwamba bwana tuimbe nyimbo za Injili?
Kwanza sisi tumezaliwa kwenye familia ya muziki. Sisi asilimia nyingi sana kwenye familia yetu sisi, kwani tukianza na mama yetu mzazi ni mwanamuziki mmoja mzuri sana. Anko wetu ni mwanamuziki mzuri sana. Hao wote walikuwa wanaimba gospel, sawa? Kwa mimi sikuwa kabisa muziki na ujua, na nimeanza kufuatilia muziki nikiwa tuko wadogo sana, mimi na pacha yangu. Yaani tangu tupo watoto hivi tunaujua muziki vizuri sana. Sawa? Yaani tuna kipaji cha muziki sana, ni muziki mzuri tunaimba. Lakini hatukuwahi kuwaza kufanya muziki. Yaani mpaka pacha yuko form 6 kama sikosei, kitu kama hicho, Mwaka kama miaka mitatu iliyopita hivi au minne nyuma, mitatu nyuma, akaja nyumbani kwangu.
Miwili, mitatu.
Alipokuja ndo nikagundua ana uwezo wa kuandika muziki, ni mwandishi mzuri. Na ameandika muziki mbalimbali, kaandika gospel, kaandika nyimbo za kurap, kaandika bongo flava, kaandika nyimbo nyingi. Sijui ushaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa tayari nimeshaikuwa na wasanii wangu ambao nishaikuwasimamia. Yaani mimi hapa natoa pesa zangu kwa wasanii. Sijui ushaelewa vizuri, kupitia production yangu. So mimi pia nishakuwa photographer wa wasanii wengi na Lina Sanga, yani photographer, official photographer wa msanii fulani. Kwa nilikuwa naona pia process za muziki zinavyoendelea. Kwa nilikuwa nahisi ipo siku moja nitakuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana. Lakini kwa sababu nishajikuta ni mfanyabiashara, nikashukuru pia kwa kupitia biashara. Kwa hiyo baada ya pacha kuanza chuo mwaka wa kwanza, akaniambia, mimi nikamwambia, no, nafikiri yeye aliniambia, pacha tunaweza tukaimba sisi tukafanya muziki, kwa sababu wewe tayari ushapata nafasi, una maisha yako, una uwezo wa kumanage maisha yako, kwa sababu unajua kitu ambacho kinasababisha watu wanashindwa kumove kwenye muziki, watu wanajikita kwenye muziki kuliko kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo pacha ameamini kwa sababu mimi nishapata nafasi na entertainment. Muziki pia ni kitu cha entertainment. Kwetu inaweza ikawa rahisi sisi kufanyaje? Kufanya muziki. Na maelewano yetu, mimi niimbe, yeye ataniandikia.
Naona wewe kuandika ndio huwezi.
Siwezi, yani na melody kwa sasa hivi sasa, kwa sababu tayari tushaingia kwenye muziki, tayari nishajua, najua kuandika, najua kutoa melody. Ila wakati tunaanza hilo swala, yeye ndo alikuwa ananiambia bwana, mimi nitakuandikia muziki, wewe utaimba. Na kweli karudi na nyimbo nini, tumeandika nini. Na alikuwa tayari kashaanza kuniandikia. Na mimi nilikuwa photographer wa msanii fulani, nikaskip, nikasema ngoja nifanye muziki. Nishapata nafasi naweza kufanya muziki kwa sababu tayari na maisha yangu. Ngoja tu nifanye for fun. Kama ikitokea nimetoka, it's okay. Basi sawa. Kwa hiyo mimi nia yangu ilikuwa sio kuimba gospel. Sio kuimba muziki wa gospel, lakini moyoni mwangu yani nilikuwa nasema muziki wowote ambao nitaufanya ni sawa. Kwa
Lakini pia yani amesema mziki wote atakaofanya ni sawa, lakini yeye mwenyewe ndio mtu ambaye akanifuata akaniambia, bwana Pacha, tuimbe gospel.
nilimshauri tufanye gospel.
Kwa sababu gani tusimwimbie Mungu? Umeona bro, eh? Sisi hatuimbi kwa sababu ya kupata utajiri au kwa sababu ya vipi. Sisi tunataka tuimbe tupeleke ujumbe wa Mungu kwa watu. Unanielewa? Kwa hiyo ikitokea tumepata utajiri kupitia mziki, Mungu mwenyewe ndo ameamua kutupa sisi utajiri kupitia mziki. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo akaniambia tuimbe gospel. Mimi nikamwambia yes fresh, kwa sababu sisi tuna melody sana za gospel na familia pia itatusupport tukifanya mziki huo. Unanielewa? Kwa hiyo ndo maana tukaamua kuimba nini gospel. Lakini tunamshukuru Mungu, tumeimba, tumeanza tu mziki mwezi mmoja baada ya kuanza mziki tukapata management nzuri ambayo inajali mziki wetu, inausikiliza, inasimamia kila kitu ambacho sisi tunakihitaji kwenye mziki. Tukitaka kuimba na msanii fulani, tunaambiwa bwana mleteni, tunaimba naye, management inatoa hela. Kwa hiyo tunataka tuambie Watanzania kwamba siku kadhaa mbele, hata miezi miwili haishi, tutaanza kuachia kazi zetu za Mungu. Kwa hiyo watu watapata ujumbe.
Watapata mziki mzuri ambao unamsifu Mungu. Wa stay tuned watu.
Nadhani hii imekuwa nafasi kubwa sana na upendeleo, kwa sababu sisi tulishachaga mambo ya usanii usanii. Tunafanyaga sana mambo ya kijamii. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana ya upendeleo. Nani ambaye anaimba? Wote mnaimba sasa hivi.
Wote tunaimba.
Wote wawili.
Sasa tunataka tusikie sauti. Tusikie sauti.
Wanichunguza, wanijua maisha yangu, niende wapi nijifiche na uso wako? Oh, oh, oh.
Wanichunguza, wanijua maisha yangu, niende wapi nijifiche na uso wako? Oh Bwana, Bwana, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote maishani wangu, nikiwa na wewe.
Bwana, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote maishani mwangu, kama za mauti, shida za dunia, mafuriko ya uovu yakinipata, najiona tabu
na tabu
na huzuni,
na huzuni,
nikiliita
nikiliita
jina la Bwana,
jina la Bwana,
ataziona na tabu zangu zote. Oh Bwana.
Haya bwana, kuna kitu ambacho labda cha nyongeza cha kupata kufahamu pia?
Nyongeza ipo, amini nyongeza ipo. Kwanza tunakushukuru kwa kuja kutufanyia interview hapa. Mungu akubariki ya kutambua nafasi ya mapacha kwamba wana exist duniani, wapo na wao pia na nafasi yao, kwa sababu hii ni moja ya nafasi. Haujamfuata mtu yoyote huko utaenda ukaenda kuongea naye. Umetufuata sisi kwa sababu ni mapacha. Kwa hiyo sisi pia tunatambua uwepo wako na tunakushukuru sana kwa kuja kutuhoji, kwa sababu ya kuwafungulia watu jinsi ya mapacha wanavyoishi. Kwa hiyo tunasema asante, na kama watu walikuwa na negative beliefs kwa ajili ya mapacha pia wazitoe, kwamba mapacha huwaga wanafanana maisha au vipi, watoe, kwa sababu si pia tuko tofauti, tushawaonyesha Watanzania kama tuko tofauti. Hivyo labda mwenzangu anaweza akawa na nyongeza.
Mimi sina cha kusema hapo bro. Tumemaliza. Nafikiri pacha wangu kamaliza kila kitu. Kaua sana.
Basi nadhani tutakuwa tumewaelewa na tumewasikiliza jinsi gani ambavyo wamepitia changamoto, lakini pia wamepitia mambo mazuri, upendo, kuheshimiana, kuthaminiana, kujaliana kwa hali na mali, kwa situation yote ambayo wanapitia wenyewe wanakuwa pamoja na maisha mengine yanaendelea, tofauti na mapacha wengine ambao tunakuwa tunawaona huko mtaani. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayoweka hapa.